Katika mchezo huo.
Mabingwa wa kihistoria wa michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, timu ya wananchi, timu ya Yanga leo hii imefanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kuikabili timu ya Mbeya City, mchezo utakaopigwa katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine hapa mkoani Mbeya majira ya saa 10 siku ya kesho. Wakati wakijiandaa na mchezo huo wa kuikabili timu ya Mbeya City siku ya kesho hapa mkoani Mbeya, viongozi wa Yanga akiwemo Senzo pamoja na Sadi Mohamed Kimji, mjumbe wa kamati tendaji, wamefungua tawi la Yanga la Simambwe, na baada ya kufungua kwa tawi hilo akawaahidi wana Yanga mkoa wa Mbeya kwamba siku ya kesho wajitokeze kwa wingi kuishangilia timu yao ya Yanga kwa kuwa imejiandaa vizuri kuiadhibu timu ya Mbeya City.
Kwa jina anaitwa Sadi Mohamed Kimji. Ni mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga, lakini pia ndiyo mkuu wa msafara huu wa wachezaji, viongozi pamoja na benchi la ufundi lililofika katika jiji la Mbeya. Na tumekuja Mbeya kwa dhumuni moja tu la kuhakikisha tunachukua pointi tatu muhimu, pointi ambazo zitazidi kutuimarisha kubaki juu kileleni. Kikubwa kama klabu, kama uongozi tumejipanga kikamilifu kuona kwamba tunashinda. Tumetua juzi katika uwanja wa ndege wa Songwe tukiwa na kikosi cha wachezaji 24, benchi la ufundi wako 8 na sisi kama viongozi tuko 6. Hii ni kuashiria kwamba tumezamiria kwa dhati kabisa kuona safari hii tunachukua ubingwa wa ligi ya Tanzania bara. Tuko serious. Kwa hiyo wenzetu wa Mbeya City wajipange, wakifanya mchezo kesho tutawaangushia mvua ya mabao. Kwa mfano tu jana tulipata taarifa kwamba watani zetu wa jadi walimtuma mtu kutaka kuja kuhujumu mchezo wetu anayejulikana kwa jina la Menziu. Sisi kama viongozi tuliokuwa huku tulijaribu kuishughulikia swala lile kamilifu, na mwisho wa siku mpaka sasa hali iko shwari, wachezaji wetu wako tayari kwa mapambano, benchi la ufundi liko tayari, na sisi kama viongozi tuko tayari kwa lolote ambalo litakuwa mbele yetu. Kwa hiyo niwahakikishie wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, kesho wajitokeze kwa wingi uwanja wa Sokoine kuja kushuhudia vijana wao wakichukua pointi tatu mbele ya Mbeya City.
Kwa upande wa Senzo pia naye akapata neno la kuzungumza kwamba Yanga hii ya sasa ni Yanga ya moto, kama uongozi umejiandaa vilivyo kuhakikisha timu hii inafanya vizuri kwa kila mchezo.
The first round has been very difficult for all of us, and the clubs have been giving their best. We've prepared better. That's why you're still on top of the log. So the first round has given us an opportunity to check and see how far we are in terms of our readiness. We only included 2 players in the window period. So obviously it shows that the leadership of Young Africans has done very well in terms of signing good players. We've changed some few members of the technical bench to ensure that it's stronger. So first round was very, very important for all of us to ensure that we can see where we are and we can collect points. So the second round is going to be very difficult. Everybody is going to fight for their 3 points. Some teams are fighting against relegations. Some are wanting to be in the top 8 or in the top 4. So it's going to be a very difficult msimamo, like you said, the second round.
Naye kocha wa timu ya Mbeya City Matias Lula, ambao ndio wenyeji wa mchezo huu, amesema kwamba anaheshimu Yanga lakini atahakikisha wanafanya vizuri.
Tumemshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yetu imekuwa vizuri. Mazoezi ya leo imekuwa tunajiandaa kuona namna tunaweza cheza na Yanga na kupata matokeo mazuri. Yanga ndiyo timu nzuri, tunajipa respect, lakini kujipa respect ati sio ati tunalibu kazi yetu kuwafunga, kinawezekana na wachezaji wako seti, hakuna mgonjwa, timu iko nzima, tuko wazima.
Kutoka hapa mkoani Mbeya, mimi ni Brown Beni Mbwawa wa 97.3 Wasafi FM.
Asante sana Brown Ben Boa kutoka hapo jijini Mbeya.
Mbeya Green City.
Kesho kipute hicho, Mbeya City dhidi ya Young Africans. Sasa sisi tupepea au unasemaje ndugu zangu?
Tusubiri game hiyo.
Tusubiri game kesho.
Mechi ngumu sana hiyo unajua.
Tutakuja hapa jioni tena kufanya majadiliano, lakini kwa sasa
Yes. Twende hapo.
tuelewe. Huyu ni kiongozi Miro Boy anatokea Temeke Stereo, Ephraim Katabi wa Kigogo Fresh. Kila la kheri watani Simba kuondoka na pointi Kinshasa ni kitu cha muhimu sana na imani inawezekana. Mosha Fashion anatokea Kawe huko Amani, Dar es Salaam, anasema akiwawakilisha Wachaga wote Tanzania. Kiukweli kama mshabiki wa damu wa Simba, sisi Simba tupo fit na tunasubiri tu muda wa kutukia, na tukipunguza sana magoli ni 3.
Ndio.
Yani wakipunguza sana sana ni 3. Lakini Mbaraka Moshi anasema kopa limejaa, tuko pamoja, dua zote kwa vita. Huyu atakuwa ni mwananchi Husani Mohamed Mape wa chuo cha ualimu Vikindu, mtazamo wake anasema leo Simba wanapigwa 8.
Jangwani.
Anasema na kutushangaza Watanzania. Mtazamo wake pia huyo anawezekana akawa ni shabiki wa upande wa pili.
Mpinzani.
Haya, kutoka hapo Vikindu, salimia sana dadangu Asha Ali Mbata kutoka hapo Vikindu.
Nani atakuwa amesimama sasa?
Hamisi, asante, tumeona ujumbe wako. Sasa tupepe tutazame mambo mengine ambaye kwa kweli yametaradadi.
Vipi tuzo huko?
Zimo
Ndio.
au wale wazee wamo hawamo, sawa. Zimetolewa tuzo za mchezaji bora pamoja na kocha bora wa mwezi Januari.
Ndio.
Yes. Huyu ni mshambuliaji wa Biashara United ya Mara Deogratias Mafia amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Januari katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, huku Francis Baraza pia kocha wa Biashara United akichaguliwa kuwa kocha bora wa mwezi Januari. Mafie na Baraza wametoa tuzo hizo baada ya kuwashinda wenzao walioingia nao fainali kwa mwezi Januari katika uchambuzi ambao ulifanywa wiki hii na kamati ya tuzo za VPL kutokana na mapendekezo ya makocha waliopo vituo mbalimbali ambavyo ligi hiyo inachezwa. Lakini wachezaji wengine ambao tayari wameshatoa tuzo hiyo ya mwezi kwa msimu huu na miezi yao katika mabano ni Prince Dube wa Azam, Mukoko Tonombe wa Yanga. Huyu Prince Dube ni Septemba, Mukoko Tonombe Oktoba, John Bocco Simba Novemba na Saido Ntibazonkiza huyu anatokea Yanga ambao ni mwezi Disemba.
Ndio.
Sasa maswali yamekuja, mbona hizi timu zimecheza mechi moja moja, inakuwaje tena kukakuwepo na tuzo za namna hii?
Mwezi Januari mechi moja moja, Biashara mechi moja.
Labda ungetusaidia kidogo mchambuzi wetu hapo.
Na kulingana na muda, bila shaka ili litaka tufanye jitihada hapa pia tupate ufafanuzi
Tutapata bila shaka,
Kwani
kesho.
tutalifanyia mwendelezo, lakini tukapata the experience kidogo ya Jojob na Nasir Khalfani kama wanauelewa kidogo kuhusiana na hilo.
Kama mechi moja tunaweza ikatoa man of the match, kwa nini mzunguko mmoja usitoe mchezaji bora wa mwezi? Na kama mwezi huo ulihusisha mzunguko mmoja. Issue, unajua kuna nyakati mfano, kuna nyakati hata Manchester United ilitolewa tuzo ya goli bora la mwezi ambalo alipewa Marcus Rashford, na Man United kwa msimu huu ilifunga goli moja tu ambalo lilikuwa la penalti.
Ndio. Okay.
Unaweza kujiuliza goli la penalti ilikuwaje goli bora la mwezi, kwa sababu klabu ndio ilikuwa hivyo. Anyway, ni kwa sababu January uhaba wa mechi zenyewe kutokana na kwamba ligi pia kupisha CHAN na kila kitu. Kwa kama ziliza mzunguko mmoja mechi moja moja, na ameweza kupatikana mchezaji bora wa mwezi kwa kupitia mzunguko huo huo mmoja. Yeah, kwa sasa sijajua wengine labda walioingia walikuwa na takwimu gani katika mzunguko huo huo mmoja.
Sawa, hiyo ni kutoka kwa Jojob. Sawa, tunaendelea kutazama mengineyo hapa, lakini napashwa hapa taarifa. Leo imechezwa mechi ya kirafiki na hii ni mechi ya maandalizi ya ligi daraja la tatu wilaya ya Kigamboni. Manangwa FC dhidi ya Islamic FC, matokeo yakiwa ni sare ya bao 2-2. Imetolewa na afisa habari na uhusiano wa Islamic Juma Mohamed Ankojei kutoka huko Kigamboni.
Ya, kwa sababu kama ni mwezi Januari Ruvu Shooting wamecheza na Mtibwa na Ruvu ameshinda 2-0. Sumona ambaye Chazi Mkwasa ameingia na Francis Baraza. Na wacheki pia JKT hapa ambaye ni Baresi huyo ndio ambao pia wameingia kwenye kinyang'anyiro cha kuania hivyo. JKT Tanzania wao mwezi Januari wamecheza mechi ngapi kwa haraka haraka hapa? Mwezi Januari JKT Tanzania tena wameshinda goli 1-0.